Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anne Makinda leo amelazimika kusitisha kikao cha bunge kwa muda hadi saa 11 alasiri ili kutoa muda kwa kamati ya bunge ya kanuni kupitia hotuba ya upinzani ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Spika Makinda amefikia uamuzi huo mara baada tu ya waziri kivuli wa wizara hiyo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kuanza kusoma hotuba hiyo, ambapo mbunge wa CCM Mheshimiwa Godfrey Zambi alisimama na kuhoji tuhuma dhidi ya serikali zilizomo kwenye hotuba hiyo kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa 14 na kueleza kuwa hotuba hiyo imejaa uchochezi. Mheshimiwa Zambi alitumia kifungu namba 68 moja cha kuhusu utaratibu wa bunge na kusoma kanuni ya 64A katika kujenga hoja ya kumuomba spika kusitishwa kusomwa kwa hotuba hiyo ya kambi rasmi ya upinzani.
Mheshimiwa Spika, msomaji anayeendelea katika taarifa yake ukitoka ukurasa wa kwanza ule mpaka wa 14, mambo yanayozungumzwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni ya uchochezi, uchochezi mkubwa kweli kweli. Lakini ukurasa wa pili kuhakikisha kwamba ni ya uchochezi, anasema Tanzania imegeuka chini ya usimamizi wa wizara na serikali hii ya CCM kuwa taifa linaloteka nyara wanahabari, kuwatesa kwa kuwang'oa kucha na meno, kuwatoboa macho na kuwamwagia tindikali na hata kuwaua. Mheshimiwa Spika, hii ni kauli nzito sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo hakuna mtu anaweza kainyamazia aone mbunge anaendelea kusoma taarifa na Watanzania wanasikiliza.
Sisi wenyewe ndani ya bunge hili tumepitisha azimio la kuto kuhusisha uchochezi ndani ya bunge hili. Kwa hiyo nasitisha kikao cha bunge mpaka saa 11 kamati ya kanuni kakae na ipitie hotuba hii.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania inatarajia kuwa mwenyekiti wa mkutano wa kimataifa wa nchi zinazoendelea unaotaka kuwa na agenda maalum ya matumizi ya sayansi na teknolojia katika kujikwamua kiuchumi utakaofanyika jijini Dar es Salaam Juni 28 hadi Julai mosi. Akitoa taarifa hiyo leo jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa mataifa nchini Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe amesema kuwa mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na wageni zaidi ya 500 kutoka nje ya nchi, wakiwemo wataalamu wasiopungua 300 kutoka nchini. Mkutano huo pia utahudhuriwa na marais 10 kutoka nchi mbalimbali Afrika pamoja na marais wastaafu 5.
Tumeshatembelea mahoteli yote, guest houses na sehemu zingine zote, na nawahakikishia wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwamba wakati wa mavuno unakuja mwezi ujao. Tunategemea kuwa na wageni wasiopungua 300. Nchi kubwa kama hii inayoaminika na viongozi wa nje, mnasubiri tukaseme nani kwenye bunge ndio nchi nzima inapata habari, au kwenye TV nchi nzima inapata habari? Opportunities za aina hii kama zingekuwa zinatokea kwenye nchi zingine za Afrika, mngeona magazeti yanavyokwenda vizuri. Lakini sisi hapa ni first page uraisi, second page uraisi, third page uraisi, final page michezo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania inatarajia kufanya mkutano wa wazi utakaoshirikisha wananchi na wadau wakuu, ikiwa ni uamuzi wa serikali wa kuanzisha mfumo mpya wa ufuatiliaji wa tathmini ya utekelezaji wa maeneo ya kipaumbele ya kitaifa ya mpango wa maendeleo ya miaka mitano kuanzia 2011 hadi 2016. Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi, Naibu Katibu Mkuu Bwana Piniel Lyimo, ambaye pia ni Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, amesema kuwa mkutano huo ni maalum kushirikisha wananchi katika kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo. Bwana Lyimo amesema mkutano huo utafanyika tarehe 24 ya mwezi huu jijini Dar es Salaam.
Muhimu sana, na kwa kweli hili nalo tunali ona lilikuwa ni jambo zuri sana lililotokea, ni kwamba viongozi wetu wote wa kitaifa waliweza kushiriki katika hatua moja au nyingine, na waliweza kutoa maelekezo yao. Waliweza kupita kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wengi tu waliweza kushiriki katika huu mchakato wa LEPS, na wakaweza kutoa maelekezo vile vile kufuatana na jinsi ambavyo waliweza kusikia wale wataalamu waliokuwa wanapendekeza. Lakini hata watendaji wakuu wote katika mawizara waliweza kushiriki kwa maana ya makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Kwa hiyo kwa kweli ni zoezi ambalo limeweza kushirikisha wadau wengi sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv, nasi tutafurahi sana. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.